Fahamike kwamba bidhaa ambazo huwa tunasema zimechangia mabadiliko ya fahirisi za bei ni baadhi. Ukisoma hizo release ambazo huwa tunawapa, tunasema baadhi ya bidhaa. Si rahisi utamke bidhaa zote ambazo zimechangia. Tunaangalia zile ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma. Lakini pia bidhaa kama nyanya, mizania yake kwenye kapu la CPI ni ndogo sana. Kwa hiyo kuna bidhaa zingine unaweza kuona kweli bei inapanda, lakini kwa sababu CPI ni weighted average ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma, athari yake kwenye mfumuko wa bei kwa ujumla inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kukuta nyanya ndio inapanda, lakini ile athari isijitokeze sana kwenye mfumuko wa bei kama inavyojitokea labda bei za nafaka zimeongezeka, kwa sababu nafaka zina mizania kubwa zaidi kwenye kapu la fahirisi za bei za taifa kuliko bidhaa zingine za chakula. Alafu kuhusiana na kwa nini tunalinganisha tu na Kenya na Uganda, hii ni kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, Rwanda wanachelewa kutoa CPI yao, kwa hiyo hatuwezi kupata figa yao tukaweza kulinganisha na kwetu. Huwa wanakuja kutoa, huwa wanatoa leo jioni nafikiri. Lakini Burundi mpaka leo hata mkienda kubrowse kwenye website yao bado wanatumia Kifaransa. Kwa hiyo uwezekano wa nchi za Afrika Mashariki ambazo tunaweza kupata takwimu zao na kufanya mlinganisho ni Kenya na Uganda. Lakini tutaendelea kuwasiliana na wenzetu kama tunaweza tukaangalia namna ya kuharmonize ili tuweze kuwa na comparison ya nchi zote za Afrika Mashariki.